Nurture abilities.
What up, my guys? Welcome to Urban Vibes on Presenter TITO.
Na msupa wenu kwa anaitwa Ivy ama call me News. Aha.
And welcome to our show. Eti kuna nini? Kuna jambo.
Aha.
Marion. Marion, of all the people, Marion anaonekana na Pastor Kanyari.
Imagine. Msupa.
Akifanya nini?
Ah, kwanza akimnini, alimpanguzia viatu ama alikuwa anamfungia kiatu?
Anambong. God damn it. How?
After kupapaswa kwenye klabu.
After shit.
Ooh, na mubaba, baba ya mtu huyo.
Girl child. Okay, hebu tuambie nyinyi kama girl child. Nyinyi mnasemaje kuhusu udem?
Okay, mimi nasema aje, huyu dem ana makosa.
Aje sasa.
Ana makosa.
Oh, cheki. Hadi saa hii kitu inaonekana ni udem, huyo boys alikuwa na record hiyo video, hakuwa na account ya Telegram.
Aha. Aha.
So udem ndo alikuwa na hiyo account ya Telegram. So it means nani alipost hiyo video?
Ni the boy. The boy alipost.
The boy.
Si usikie. Sikia sana nikwambie. The girl alikuwa amepewa nini? Pombe na the boy. Na hata si the boy, the man, baba mzima huyo.
Sasa sikia, sikia.
Aha.
The man hakuwa na account ya Telegram.
Aha.
Umeona?
Aha.
Hakuwa na account ya Telegram.
Telegram.
Uboys alimtumia Marion video zake na inasemekana Marion alikuwa na account. Unajua account gani?
Aha.
Account ya mashabiki pekee. I mean account ya OnlyFans.
Ah. Si OnlyFans utaweza pata huyo mbaba ndo alipost.
Ah ah.
Alipost kabla ampe.
Dear viewers, Ivy, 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 Ivy.
Kabla ampe. Ah, ah, hapo naye no, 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 no.
Viewers, hebu tuambie who's to blame?
Aha. Team girl.
Ah ah, z. Boy child bana.
Team girl ni no, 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 no.
Boy child. Hadi Mosiria aliingia wakati.
Hakuna kitu kama aha.
Mosiria aliingia wakati.
Aha.
And guess what? The king of comedy.
No, no, no. Sikia sasa, sikia, sikia nikuambie.
King of comedy.
Who is to be blamed? The man is to be blamed. Mbona usikie?
Unajua sikia. Unajua unaleta vitambo Mosiria alijaribu kuingilia.
Ah, aliona mafurumbanya akaamua the only way nipate
Sikiza. Ndio maana king of comedy akaingilia kati.
hiyo mafurumbanya aka aha.
Check out to this. Sawa, hebu angalia his post. King of Comedy anatuambia nini pale?
Huyu mchizi wa gavana wa Kanairo Jof Mosiria, kiherehere sana Jof Mosiria, ukimwona kutwa kajivalia timba fake na long ya scout ya last week alishajitokeza kumtetea Marion na Pee kule Twitter. Huko ndiko walivujisha picha zake upande kimguza kinywero maarufu sana, akajiona yeye ndo wina clout zote za.
Yeah, nasikia kachili, sijui ni kuna nini. 14 Feb inafika.
Ah, Valentine.
14 na mwalimu ameweza kutafuta story.
Kwanza tumeanza kutafuta dresses.
Umeona historia ya nani? Baby mama wa Mulamwah.
Nimeona.
Umeona?
Aha.
Aita anachuna mtoto ndio apate attention ya
Ndio upate attention. Aha. 14th imefika, lazima upate attention.
Hapana, si lazima uforce.
Hata mpoa kuambie ng'ombe wasemaje?
Hakuna
Asante.
cheki. Cheki, wa kudumu lazima atadumu bro.
Aha.
Ona, ama viewers mnaniambiaje? Wa kudumu atadumu. Haina haja hizi ona mapenzi, you don't have to force.
Hapana.
Ama una force.
You have to force. You have to force juu imefika Feb utadu.
Ai, kwa hivyo boy child wako lazima kuna nini ya kusurprise.
Utadu. Ai, weather for two.
But I have a question.
Weather for two.
I have a question.
Aha.
History ya Valentine ni side ya women peke yake ama ni boy? Who should surprise one another? Yaani nani anafaa kusurprise mwenzake?
Ni mbaya.
Unapata chizi anakuambia ni aje, nibuyie gift na machocolate za Valentine. Huo ni chizi, ni mbaya.
Chizi ni wengi.
Ni boy child a surprise dem ama dem a surprise nani?
Ooh, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Ni boy anafaa surprise dem.
Hapana. Hapana. Ah, easy, easy.
Achi, chi, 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 chi.
Zi, check viewers, nyinyi mnasema aje?
Girl ni wasichana.
Hapana. Boy child,
Huwezi pigwa ya bure, huwezi pigwa ya bure.
zi, kupigwa aje?
Ah, unafaa.
Napigwa aje?
Unapiganga aje?
Ai,
What? Bro, what are you talking about, man?
wewe, sikia. Sikia viewers, lakini wewe hivyo cha joke.
Yeah. Ah.
Sikia. Hii hadi hiyo story ya kupigana, by the way, actually ni it's two way traffic. I please you, you please me. Si ndio? Ninakuanga hivyo. So wakati wa Valentine, surprise me, surprise you. Na haifai kufosiwa. Unaona kama Ruth. Ruth, imagine za unachuna mtu ndo pata attention ya baby daddy.
Lazima. Lazima. So utadu, ona, imefika.
Azi. Hiyo ni kitu ni nani anataka si aseme tu Mulamwah nataka 14 unikumbushe I need a gift.
Sikia.
That's simple.
Hapana, sometimes you have to force issues. Na kama Mulamwah hataki so you have to force it to Mulamwah.
Kwa hivyo Kwa hivyo you are forcing relationship yako na force.
Azi, we, tunapendana.
Viewers, hebu tuambie hii story. Check on this.
Karosoni, do this. Unachuna mtoi na kurekod, unachuna mtoi na kurecord kwa sababu historia ya Waluhya ita connect.
Mnamuingiza kwa story yenye hata hayuko. So mimi sija make any comment about anything and I'm not planning to make any comment about anything because yo, hii mwaka
So unaona nikirekod namwambia sema acha kunichukua video ndo watu wasiseme nini, wasiseme eti unarekodiwa tu.
Hii story you don't have to force ndio ikue.
niliamua.
Kama iko, iko.
Sikia. Ai, tumefika hapa kwa money bouquet.
Ati man.
Money bouquet, yani pesa, sabuni ya roho, ha?
Aha.
Sabuni ya roho kwa wasichana. Aya.
So lazima nikusurprise na sabuni ya man bouquet.
Yeah, lazima.
Hey, kwa mimi ni butita. Kwa mimi ni butita. Ama nichukue so ni break. Yaani nitafute change like coins hivi.
Aha.
Alafu niweke kama nani utachukua?
Aya. Tumefika hapo kwa Butita. Aligift dem yake a bouquet. Lakini shida ni nini? 10 10 10 10 10 10 10 10 na chocolate ndio ijae kwa nini? Lakini the girl ali appreciate.
Yeah, sababu dem by the way, I like that girl. Huyu dem anaelewa. Na viewers, boy child uko nje.
Anaelewa nini?
Tafuta dem girl child ambao anakuelewa, anaelewa situation huko. Mtu ambao mnaweza kuwa naye kwa any situation. Umeona? Usitafute tu akina Mario. God forbid. Akina Mario.
Aha. Marion alifuata mbabas. Unajua mbabas wana money, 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 money.
Alikuwa anatafuta pesa. Tusirudi kwa hiyo story. Tusirudi kwa hiyo story. Huyo anatafuta pesa.
Anyways, tuko kwa Valentine is coming.
Butita.
Where is your boyfriend?
Lakini sio girl child huko nje manze.
Aha.
Msitupatie pressure bana. Mtuelewe. Mtuelewe, sawa?
Ah, ah, sikia, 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 sikia.
Hivi huko nje bana, si lazima ni hey man. Sasa hiyo vitanda jote zitatokea huko.
Sikia, sikia, sikia. Aha.
Chizi ni wengi.
Ni mbaya. Machizi ni wengi, si lazima chizi akuwe anakimbia kwa.
Chizi ni wengi.
Speaking about Valentine's, Ivy, una expect boy wako atoke kwa nyumba ya mzazi at what age?
Okay.
Juu kuna huyu hapa hivi.
Aha.
Ako kwa mzazi for 40, 47 years. Say ako 47 years old.
Huyo ako mzembe, huyu ni mzembe.
Z.
Huyu hataki kujitafutia. Sasa atajuaje what's going on in the world if you're still staying in your parents' house?
Z, cheki boy child. Cheki, usiteseke huko nje na uko na mzazi.
By 18 unafaa ukuwa umetoka.
Z. Me, I have my mom.
Ujue maisha huko nje.
Kiza, I have my mom. Mwenye nikitaka bora niende huko nje niteseke nilale njaa na nyumbani kuna mzazi.
Yes, you have your mom. Okay, basi tuseme after university then.
Asi after you.
Yes.
Wewe cheki. Toka nyumbani, mimi naweza advise mwanamume, time natoka nyumbani time uko time ambao wewe mwenyewe uko stable. Unajua nikitoka nje I have this gig inaweza nipatia do. Ushaona? Usitoke huko nje uteseke. Ukapatana na kina Ivy huko nje watakudungunyua. Watakudungunyua. So guys, tuambie ama hivyo tuambie.
Mi naona anafaa kutoka at the age of 18. Utajuaje hapo nje maisha ni ngumu? Kwa nataka tu maisha London, mzazi akupe breakfast, lunch, supper, everything.
Ndio maana Ivy, ndio maana nasema mwanaume ndo atoke kwa nyumba, a make sure akuwe ako stable kimaisha. Unajua like nikitoka hivi mimi mwenyewe naweza agree nipate kuna gig fulani nikifanya nitapata doi nita sustain. Haina haja utoke huko nje uteseke. Umeona maboy child huko nje wanaumia. Huko nje anaumia ni ile kiburi ya I'm a grown up. I should face this thing alone.
Exactly. They should face it.
Ngoja, Ivy, nikuulize swali. Kazi ya mzazi ni nini?
To provide and to take care of you.
Exactly. To provide.
Lakini inafika mahali you have to look for it and then you have to provide to the parents again.
Ndo maana nasema kijana, time natoka nje, boy child, tu kijana iko kote, si ndio? Boy child, time natoka nje ni time unajua uko na kazi fulani yenye inaweza kusustain. Na usitoke huko ukapata pia pressure ya kuoa mapema huko na kusumbuana na wasichana. Wewe focus, man, focus man.
Wasichana.
Umeona?
Yeah, hapo kwa wasichana.
Upate mtu kama Ivy, hey man. Lakini huko nje siku rahisi. So mi suggestion yangu ni ukitoka ukuwe like ukuwe na kazi yako yenye unaweza jisustain in life, yenye mwenyewe ukikaa hivi at least unaweza pata ka kitu ya kukula.
Yeah, na pia unaweza tafuta msupa, you'll provide at least.
After umepata kazi.
Yeah.
After umepata kazi. So viewers, hebu tuambie kuhusu hii story. Wewe unaona aje?
Tell us about.
Umeona venye una trend hapo Nairobi Gossip? Umeona?
Huko ni wapi?
Huko kwa mtandao ati watu wanasema tu ati nihame.
Ai, uhame aje? Si waambie uko kwenu na hao waende kwao.
Kila mtu aishi kwao, ndio nani ana kwao.
Kila mtu aishi kwao.
Hey guys, thank you for watching. And we finally come to an end.
Usikose kusubscribe, like, share and comment. Cheki. Tupatane at the same time. Ona hapa umepata Knack_T TV, ndani ya Knack_T TV.
Hapa.
Urban Vibes. Till next time.
Bye bye.
Adios, muchachos.